Naitwa Lutengano Lusajo Mwakatungila, ni mwalimu lakini pia ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa. Tuko hapa leo kwa ajili ya kuweza kuchambua mgogoro mkubwa unaoendelea saizi ulimwenguni kati ya Ukraine na Urusi. Kabla hatujaendelea kuchambua mgogoro wenyewe, sasa tungeweza kupata kwanza kujua Urusi na Ukraine ni nani. Nchi hizi zote mbili ziko Ulaya, ingawa Urusi inaenda mpaka Asia, maana ya bara la Asia. Kieneo kwa nchi za Ulaya, Urusi ndo ya kwanza kwa ukubwa, ikifuatiwa na Ukraine kwa ukubwa wa eneo. Tukiangalia hasa Ukraine ambao kwa sasa ndo inashambuliwa na Urusi, yenyewe inapakana na nchi karibu sita, ambapo kwa kaskazini inapakana na Belarus, mashariki Poland, Slovakia na Hungary, kusini mwake iko na Romania, Moldova, lakini mashariki kuna nchi ya Urusi yenyewe, alafu pia kuna bahari ya Azov na Black Sea. Tunavyoizungumzia Urusi na Ukraine, tunazungumza nchi ambazo hapo awali zilikuwa kama nchi ndugu. Wakati wa dola ya Soviet, katika nchi 15 zilizokuwa zinaunda dola la Soviet enzi hizo, Ukraine ilikuwa ndo nchi ya pili kwa ukubwa na kwa nguvu ukiachia Urusi yenyewe, na ilikuwa ni nchi iliyokuwa na viwanda vingi na vifaa vingi vya kijeshi, eneo kubwa la kilimo, na ilikuwa ikihifadhi silaha nyingi sana za kinyuklia za umoja huo wa Kisovieti. Watu wengi wanajaribu kujiuliza nini kiko nyuma ya mgogoro kati ya Urusi na Ukraine. Kiufupi ni kwamba mgogoro huu una historia kubwa kidogo. Hapo mwanzo Urusi imekuwa ikitawala Ukraine mara kadhaa. Sasa sisi tunaanza kuzungumzia zaidi baada ya vita kuu ya pili ya dunia. Ukraine ilikuwa iko chini ya Urusi, na wakati huo ndo Jamhuri ya Kisoviet, Jamhuri ya Kijamaa ya Kisoviet ilikuwa imeundwa tangu miaka ya 30 au baada ya mapinduzi yale ya mwaka 17. Sasa ilipofika mwaka 59, nchi za Ulaya pamoja na Marekani zikaamua kuunda umoja wao wa kujihami ambao unaitwa NATO. Hapo mwanzoni kulikuwa na nchi chache, zikaongezeka zikaongezeka mpaka sasa kufikia nchi karibu 28 mpaka 30. Sasa nini chanzo cha mgogoro huo? Baada ya kuanguka kwa iliyokuwa Jamhuri ya Kisovieti mwaka 1991, Ukraine nayo ikajitwalia uhuru wake na ilikuwa imerisi vifaa vingi vya kijeshi na hasa vya kinyuklia kutoka kwa umoja huo wa Kisovieti. Na tunavyojua kwamba umoja huo wa nchi za Kisovieti ulianguka mwaka 1991, na kwa kuwa Ukraine ilikuwa ndo nchi ya pili kwa ukubwa katika jamhuri za Kisovieti na nguvu kijeshi, ilirisi vifaa vingi kutoka Jamhuri ya Kisovieti. Miongoni mwa vifaa hivyo ilikuwa ni makombora ya masafa marefu wanaitaga Intercontinental Ballistic Missile karibu 176, mabomu yenye uwezo wa nyuklia 1249 ambao wanaita nuclear warheads. Alafu pia ndege kubwa zenye uwezo wa kubeba mabomu ya nyuklia wanaita, zilikuwa 44 ambazo wanaita strategic bombers. Lakini pia kulikuwa na makombora 700 ya nyuklia ambao wanaita nuclear tipped cruise missile. Lakini pia kulikuwa na silaha mbalimbali za uwezo wa nyuklia karibu 2000 ambazo walikuwa tayari wamezirisi Ukraine kutokana na kuanguka kwa Umoja wa Kisovieti. Sasa mwaka 1994 ulipofika, Ukraine na Urusi walikubaliana kwamba Ukraine irejeshe silaha zote za nyuklia kwa Urusi, lakini kwa makubaliano ya kwamba baada ya kurudisha silaha zote hizo, Urusi haitashambulia kamwe Ukraine kwa namna yote ile, lakini pia itaheshimu uhuru wa Ukraine. Ilienda hivyo kwa muda mrefu, lakini mambo yalianza kuharibika mwaka 2013 ambapo rais wa Ukraine wa kipindi hicho alikuwa anaitwa Viktor Yanukovych. Alikuwa anaipendelea sana Urusi kuliko nchi za Magharibi. Tatizo lilianza hapo. Mwaka huo huo, mwishoni mwa mwaka 2013, rais wa Ukraine wa kipindi hicho Viktor Yanukovych alikataa kusaini makubaliano makubwa ya kibiashara pamoja na nchi za Ulaya. Badala yake alipewa dola bilioni 15 kama pesa za kuendesha uchumi wa Ukraine kutoka kwa Urusi. Kuanzia hapo wa Ukraine wengi waliona kama wameuzwa na rais wao kwa Urusi. Wakapinga hatua hiyo ya rais wao na waliamua kuingia barabarani na kuandamana mwaka huo huo 2014. Kuna sehemu anaitaga ni Independent Square, sehemu ya kuandamania pale jiji la Kiev, wakakusanyika. Maandamano yalikuwa makubwa sana, ambapo wakamtaka rais ajiuzuru na wakawa wanaamuru asaini makubaliano ya kibiashara na nchi za Ulaya. Sasa hapo pia ndo shida ilianza kutokea. Nchi za Ulaya na Marekani walikuwa wanaunga mkono waandamanaji. Wakati huo huo Urusi inamuunga mkono Rais Viktor Yanukovych. Mwezi wa pili mwaka 2014, rais ambaye alikuwa na mlengo wa kuelekea Urusi, Yanukovych, alipinduliwa, na kuanzia hapo wa Ukraine wakagawanyika kati ya wa Ukraine wa mashariki na wa Ukraine wa magharibi. Sasa kutokana na kuondolewa kwa Rais Yanukovych yalitokea mabishano kwa wananchi, kwa sababu wale wa magharibi na wale wa mashariki. Wa mashariki walichukizwa na kuondoka kwa Rais Yanukovych, kwa sababu pia nao wana mtazamo wa kuelekea Urusi. Lakini wale wa magharibi walifurahishwa na kuondoka kwa Rais Yanukovych. Kipi kilitokea sasa? Rais wa Urusi Putin, Vladimir Putin alichukizwa sana na kupinduliwa kwa Viktor Yanukovych ambaye alikuwa ni rafiki yake na kama kibaraka wa Urusi. Urusi kaamua kuchukua hatua za haraka hapo hapo. Wakaamua kuivamia Crimea ambayo ni sehemu ya Ukraine. Walipoivamia Crimea mwaka 2014 wakaichukua. Walivyoichukua wakawa wanaikalia, lakini huku wa Ukraine wakiwa na malalamiko kwamba hilo ni eneo lao. Lakini kiufupi Ukraine ni nini? Yani ina msingi gani kwa Urusi? Ukraine kabla ya mwaka 55 ilikuwa ni sehemu ya Urusi. Kwa kuwa Urusi na Ukraine zote zilikuwa ni nchi za Kisovieti, rais wa wakati huo wa Urusi akaamua kuitoa hiyo sehemu ya Urusi kuipeleka upande wa Ukraine kama sehemu ya kuboresha mahusiano na undugu na wa Ukraine. Kwa hapo mwanzo Crimea ilikuwa ni sehemu ya Urusi. Sasa walivyoona Ukraine inaelekea kuwa na mtazamo wa Kiulaya ama wa kimagharibi zaidi, wakaamua waichukue, kwa sababu rais wa wakati huo Nikita Khrushchev ndo aliitoa kwa Ukraine, Putin akaamua kuirudisha. Baada ya Urusi sasa kuichukua Crimea mwaka 2014, mwaka huo huo mwezi wa 4 raia wa Crimea wakapiga kura ya maoni na kuamua kujiunga na Urusi, kwamba wao wameamua kuwa sehemu ya Urusi, wametoka rasmi kule Ukraine. Ingawa mataifa yote ya magharibi yalipinga kwamba hiyo kura sio sahihi wala sio ya haki, kwa sababu hicho eneo kimetekwa na kunyakuliwa na Urusi kwa nguvu, wala sio kwamba ni wananchi wa Crimea walikuwa wanataka kuhamia kutoka Ukraine kwenda Urusi. Baada ya Crimea kwenda Urusi, bado Urusi haikuridhika na Ukraine kuwa na mtazamo wa kimagharibi, yani kuelekea nchi za Ulaya. Mwezi wa 4 mwaka huo huo kukawa na vurugu mashariki mwa Ukraine. Kuna ni kama mikoa miwili au majimbo mawili. Kuna jimbo la Lugansk na jimbo la Donetsk, ambapo wenyewe wanaitaga ni ukanda wa Donbas. Waasi wakaanzisha vita huko ya kutaka kujitenga na Ukraine, lakini wakisaidiwa na Urusi. Mwezi wa 7 mwaka 2014, mwaka huo, ndege ya Malaysia ikipita katika anga la Ukraine ilidunguliwa upande huo huo wa mashariki. Baada ya ndege hiyo kudunguliwa, rais wa Ukraine au serikali ya Ukraine ikaamua kupigana vita kubwa ya kuwasafisha waasi yale maeneo ya Donbas. Sasa baada ya muda kidogo, kweli waasi wakawa wanazidiwa nguvu. Urusi kaamua kuingilia kati na kupeleka wanajeshi wake kuwasaidia waasi. Hapo ndo mgogoro ukazidi kukua. 2014 hiyo hiyo, nchi za Ulaya hasa Ujerumani, Ufaransa zikiwa pamoja na Urusi na nchi zingine wakaamua kuutatua mgogoro huo kidiplomasia. Kwa wakaanzisha mazungumzo ya kidiplomasia ambayo yalifanyika nchini Belarus katika jiji la Minsk. Na hayo makubaliano ya kidiplomasia yalipewa jina la Minsk Accord. Katika Minsk Accord au huo makubaliano ya Minsk kulikuwa na walikubaliana yafuatayo: kwamba kuwe na kusitishwa kwa mapigano kati ya waasi na serikali ya Ukraine, majeshi ya Urusi yaondolewe eneo la Donbas au maeneo yanayoshikiliwa na waasi, lakini pia serikali ya Ukraine ifanye uchaguzi katika maeneo ya waasi. Mambo yote matatu hayo hayakufanyika mpaka leo, miaka 8 baada ya mgogoro huo. Sasa leo hii Ukraine imegawanyika mara mbili, upande wa mashariki na upande wa magharibi. Hizi sehemu mbili sasa ndo kiini kama tulivyosema cha mgogoro baada ya historia yote fupi hiyo, kwamba ukiona upande wa mashariki ambako ndo tulikosema kulikuwa na waasi wanaoelekea kuwa na mlengo wa Kirusi zaidi, kwanza kule wanaongea Kirusi, lugha ya Kirusi kabisa, alafu pia wanaona wana historia moja na Urusi na vitu vingi vyao wanaovifanya vinaelekea upande wa Urusi. Wakati wa upande wa magharibi wenyewe wanaongea sana Kiukraine, lakini pia hawaipendi Urusi, lakini pia wenyewe wanajiona kwamba wana mwelekeo zaidi wa Ulaya. Putin anataka nini? Putin anataka, lengo lake kuu ni moja. Putin anataka NATO iache kutanuka kuelekea upande wa Urusi. Putin anataka NATO iache kuchukua wanachama kuelekea upande wa kwake. NATO ni nini? Kabla hata hatujaendelea, tunasema NATO ni umoja wa kujihami wa nchi za magharibi uliounda mwaka 1949 na nchi 12 tu. Nchi zenyewe zilikuwa ni Ubelgiji, Canada, Denmark, Ufaransa, Iceland, Luxembourg, Hungary, no.
Norway, Portugal, Uingereza na Marekani. Lakini mwaka 1952 wakaongezeka wanachama ambao walikuwa ni Ugiriki na Uturuki. 1955 wakaongezeka Ujerumani Mashariki. 82 waliongezeka Wahispaniola. Sasa hao ndo walijiunga wakati wa kipindi cha vita baridi, ambapo ndo tulijua kwamba ndo lilikuwa lengo kuu la umoja wa NATO kwa sababu ya kuwa na uhasama na nchi za Kisovieti. Tulisema baada ya vita ya pili ya dunia kuisha, yalitokea mataifa mawili yenye nguvu, Marekani na Urusi. Sasa haya yalikuwa ni maadui. Katika muda wote wa vita baridi kulikuwa na makubaliano ya kimsingi kwamba kila mtu asimkaribie mwenzake. Lakini baada ya kuanguka au baada ya kuisha kwa vita ya dunia, ambapo ilionekana upande wa nchi za magharibi umeshinda, wakaanza kutanuka kuelekea mashariki, yani kuikaribia Urusi, huku wakidhania kwamba Urusi sasa tena sio nchi yenye nguvu duniani. Urusi sio superpower, ni nchi ya kawaida, kwa hiyo haihitaji saizi kusikilizwa. Sasa imeenda hivyo kwa muda mrefu sana. Ukimsikiza Putin mwenyewe alivyoingia madarakani tangu mwaka 99, alikuwa anajaribu kuonya kwamba NATO inakiuka makubaliano ya kimsingi, kwamba tulikubaliana kwamba kati ya nchi zetu hizi zisiwe zinakaribiana sana wakati sisi tuna hali ya uhasama. Anaenda kwa kusema kwamba nchi za magharibi zimevuka mstari mwekundu kwa kuziruhusu nchi zilizokuwa za Kisovieti kujiunga na Umoja wa Ulaya. Sasa Ukraine imeomba kwa muda mrefu kujiunga na NATO, lakini Putin hataki nchi hiyo ijiunge, na anataka nchi zote zilizokuwa chini ya Umoja wa Kisovieti zisiwe wanachama wa NATO. Kwa hiyo mgogoro mkubwa uko hapo. Sasa hataki kwa sababu za kiusalama. Anakwambia huwezi ukamweka adui mlangoni. Rais Putin na Warusi wengine wenye msimamo kama wa kwake hawataki nchi za Ulaya au nchi za NATO pamoja na Marekani zikaribie mpaka wake kwa sababu ya uadui wa kiasili na tofauti za kimtizamo na tofauti zingine za kidemokrasia. Wanasema Urusi ni nchi ya kiimla, kwamba ina udikteta na zile ni nchi za kidemokrasia. Kwa hiyo hawataki kabisa kuwa karibu na watu ambao wanaona kwamba ni maadui, kwa sababu wote ni nchi zenye nguvu duniani kwa saizi. Kwa wanaogopa kwamba nchi yenye nguvu kama wewe ikiwa karibu yako wakati ni mpinzani wako kunaweza kuwa na madhara. Na hili unaweza kuliona pia kihistoria, wakati Urusi imepeleka makombora yake Cuba mwaka 62 ilikuwa ni shida sana, ambapo Marekani ikasema haiwezi kukaribiwa na makombora ya Urusi, yani mlangoni kwake, ilitishia kuwa na vita vya kinyuklia, na wakafika makubaliano, Warusi wakayaondoa. Ushiriki wa mataifa yenye nguvu ukiangalia, kwa sababu tunazungumza mataifa mengi yenye nguvu, kulikuwa na baraza la usalama limekaa kama sio muda mrefu baada ya vita kutokea, wakitaka kuweka azimio ya kuiamuru Urusi iache iondoe majeshi yake Ukraine, lakini nchi kama China, India hazikupiga kula. Lakini ukiangalia nchi za Ulaya ambazo ndo zenye nguvu, kwa mfano Marekani, Ujerumani, Ufaransa, Uingereza, zinajaribu kutoa tu misaada ya vifaa vya kijeshi kwa saizi baada ya nchi hiyo kushambuliwa, lakini na misaada ya kibinadamu. Kwa ushiriki wake hauko wa moja kwa moja, ila ni nyuma kidogo ya pazia, wakisaidia vifaa vya kijeshi na misaada ya kibinadamu na kuipelekea misaada mingine yote ili iweze kupambana na wavamizi, yani Warusi. Ni jana tu, kwa sababu nchi kama Ujerumani zilipata kusema tangu mwanzoni kwamba haziwezi kuipa Ukraine vifaa vya kijeshi. Na sera pia ya Umoja wa Kujihami wa Nchi za Magharibi NATO ni kwamba wenyewe hawapeleki silaha kwa nchi zinazopigana.
Lakini kwa saizi naona wanachukua hatua kwamba wanajaribu kuisaidia Ukraine kuipa silaha nyepesi, sio silaha nzito, nyepesi za kivita kuweza kupambana na uvamizi wa Warusi. Kuna tishio Urusi pia wanaogopa kwa sababu pamoja na kwamba wanatoa msaada mdogo mdogo huo. Kwanza Ukraine sio mwanachama wa NATO. Hayupo kwenye Umoja wa Ulaya. Na sera ya NATO ni kuto kupeleka silaha kwenye maeneo ya vita. Kwa hiyo kwa kanuni walizojiwekea wenyewe pia kwamba NATO na Umoja wa Ulaya hawapeleki vifaa vya kijeshi kwenye maeneo ya nini? Ya vita, yani maeneo yanayopigana vita. Kwa hiyo imetokea kwa mara ya kwanza kwa sababu ya Ukraine na masilahi walionayo wamepeleka. Lakini pia nadhani pia wa Putin wanamuogopa kiasi fulani. Pamoja na kwamba wamepeleka silaha ndogo ndogo, leo wameita baraza la usalama la nchi yake kwamba waweke tayari jeshi na vifaa vya kinyuklia kwa ajili ya mtu yoyote ataitishia Urusi usalama wake. Kwa hiyo nadhani pia ili walikuwa wanaliona kwa mbali. Mgogoro huu una madhara makubwa sana kiuchumi. Tukianzia tu nchi za Ulaya, 40% ya gesi asilia wanaotumia nchi za Ulaya inatoka Urusi. Mataifa mengi kwa mfano kama Ufaransa inafanya biashara na Urusi ya mabilioni ya euro. Sasa saizi wamewekea vikwazo vya kiuchumi. Manake biashara kati ya nchi hizo haipo tena. Kwa madhara ya kiuchumi ni makubwa sana, lakini pia wanaweza wakaathiri mfumo wa usambazaji wa bidhaa duniani kwa sababu huko kwa sababu ya vita, labda mwelekeo wa watu wengi itakuwa kwenda kutoa msaada kwa watu wanaohitaji eneo la vita. Kwa hiyo usambazaji wa bidhaa duniani unaweza kuathirika. Kwa hiyo huu mgogoro una athari kubwa sana kiuchumi sana kwa nchi za Ulaya zenyewe na kwa nchi ya Urusi, kwa sababu Urusi imewekewa vikwazo vikali sana na nchi za Ulaya pamoja na Marekani na Uingereza. Kwa Afrika nadhani nimejaribu kuzungumzia kidogo kwamba itaharibu ule mfumo wa usambazaji wa bidhaa ulimwenguni, kwamba mwelekeo saizi itakuwa ni kuelekea Ulaya Mashariki kwa ajili ya kupeleka msaada wa kibinadamu, lakini pia umeona saizi watu wengi wanatoa michango ya kifedha nchi za Ulaya ambazo kwa sababu nchi nyingi za Afrika zinategemea misaada. Watu saizi wako bize wakishughulikia mgogoro wa Ukraine. Kwa hata nchi za Ulaya ambazo zilikuwa zinategemea labda kutoa misaada Afrika, vitu vingi vifanyika Afrika, wanahangaika na mgogoro wa Ukraine ambao pia ni itaathiri nchi za Afrika. Lakini ni mzalishaji wa pili wa mafuta duniani Urusi. Tuliona nchi za Ulaya zilikuwa na mkwamo na msitosito wa kuiwekea Urusi vikwazo vikali vya kiuchumi, hasa katika mfumo wa malipo ya kibenki duniani, wenyewe wanaita SWIFT. Sasa hizi naona wanakubaliana kimsingi kwamba waizuie Urusi na mabenki yake isitumie huo mfumo ambao pia ndio itaenda kuathiri zaidi uchumi wa dunia, lakini pamoja na Urusi yenyewe, kwa sababu itakuwa haiwezi kupokea madeni wala kufanya malipo, ambao ndio mfumo wa kibenki ambao unatumika duniani kwa ajili ya kufanya malipo na kukusanya madeni, na unaendeshwa na nchi za Ulaya. Kwa wanataka kuifanya Urusi isitumie huo mfumo. Ikiacha kutumia huo mfumo Urusi, wanaamini kwamba itakuwa imeathiriwa vibaya. Kwa hiyo naona sasa na Urusi nayo ina vikwazo vyake sasa. Kwa hiyo wakiendelea kwa namna hiyo, mgogoro unaweza ukafanya escalation kwenda kwenye nchi zingine. Na tunaogopa kwamba unaweza ukawa na vita tatu ya dunia, kwa sababu nchi zote za NATO zimeongeza wanajeshi karibu na mpaka wa Ukraine na kwenye nchi zinaitwa nchi za Ulaya Mashariki kwa ajili ya kujilinda na uvamizi wowote unaweza kutokea kutoka Urusi ama marafiki wa Urusi. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa kama hakutakuwa na suluhu ya kidiplomasia ya huu mgogoro, kukawa na shida kubwa sana, tukashuhudia vita tatu ya dunia. Putin tangu anakuwa wanasema ni mtu ambaye haogopi hatari. Kwa hiyo Putin haogopi chochote, na alisema tangu mwanzo kwamba anaingia katika vita hii, najua kuna madhara yake, lakini tuko tayari kwa hayo. Na kama alisema ako tayari kwa, haogopi chochote Putin. Anasema najua kuna vitu vinakuja vikwazo, lakini mimi siogopi chochote. Na kitaalamu wanasema ana tatizo la kutoogopa hatari tangu akiwa mtoto.
Kwa hiyo Putin sio mtu wa kawaida. Hata madhara kama yakienda, walimpa vikwazo mwaka 2014 wakati amenyang'anya eneo la Crimea kutoka Ukraine, lakini havikumwathiri kwa sababu pamoja na kwamba nchi za Ulaya zinaweka vikwazo na nchi zingine, kuna nchi nyingine kubwa, Uchina, inafanya biashara na Urusi bila kujali kuna vikwazo. Kwa hiyo bado kuna maeneo ambayo anaweza akakwepea hivyo vikwazo anavyowekewa. Kwa sababu nilikuwa pia nazungumzia mfumo wa kibenki na wa malipo duniani, SWIFT, wa nchi za Ulaya ambao ni karibu nchi nyingi duniani zimejiunga. Baada ya kuichukua Crimea mwaka 2014, Urusi pia iliandaa mfumo wake kama huo na China pia iliandaa mfumo wake. Na ndio maana nchi za Ulaya wanavyomwekea vikwazo katika mfumo wa SWIFT, wakawa wanaogopa huenda kwamba mifumo mbadala ikakua na kuanza kukinzana na mfumo wao, ambapo tayari China walianzisha mfumo wao, wanataka kufanya dola, yani malipo kwa njia ya dola ya Kimarekani yasiwe na nguvu duniani. Kwa pia vita haishii tu hapo, inahamia pia upande mwingine wa kibiashara. Mpaka saizi kwa taarifa wanasema wa Ukraine, 33% ya wa Ukraine wako tayari kuipigania nchi yao. Sasa unaona hata Urusi ikiikalia Ukraine ikishinda vita, bado vita haiwezi kuisha. Tutaendelea kushuhudia mapigano kwa muda mrefu. Lakini wanasema hata Urusi kiukalia bado 21% wanasema wako tayari kuwa waasi tu. Unaona kwamba hii vita sio ya kuisha leo kama hakutotokea suluhu ya kidiplomasia. Pamoja na hayo, wa Ukraine 67% wanataka kujiunga na Umoja wa Ulaya. 67%. Hasa ambacho ndio Urusi haitaki. Mgogoro unaisha kesho au kesho kutwa, hatujui. Katika hao bado kuna pia wa Ukraine 59% wanasema nchi yao ijiunge na umoja wa kujihami NATO. Sasa je, kwa kutazama hivyo vigezo unaona kwamba huu mgogoro sio wa kuisha leo. Rais wa sasa wa Ukraine Volodymyr Zelensky amechaguliwa mwaka 2019 na alipata ushindi wa kishindo 73% za kura, na ndo yeye mpinzani mkubwa sana wa Urusi na anaungwa mkono na wa Ukraine wengi. Kwa hiyo wa Ukraine kwa mtazamo hawataki kuwa chini ya Urusi. Kwa hiyo ukisema vita inaisha lini ni vigumu hata kuitabiria, lakini vita itadumu. Na hata rais wa Faransa katoa maoni yake juzi kwamba vita ya Ukraine itadumu kwa muda mrefu. Lakini pia kwa nini tunasema itadumu, ukiangalia misaada iliyoanza kumiminika kutoka nchi za Ulaya na Marekani kuelekea kuwasaidia wa Ukraine kuendelea kupigana na Urusi. Na hata tunavyosema itadumu kwa sababu kwa war plan ya Urusi ilikuwa wamalize vita ndani ya muda mfupi. Sasa wana siku ya 4 bado hawajaliteka mji mkuu wa serikali wa Kiev, Ukraine. Kwa nao pia wanakumbana kidogo na upinzani ambao hawakuutegemea. Warusi wamesimama, wamekuwa majasiri, wanapigana na jeshi kubwa na mpaka sasa no wa Ukraine. Samahani, wa Ukraine. Kwa hiyo ndo shida kwamba huu mgogoro unaweza kuwa protracted, ukawa ni wa muda mrefu, lakini pia unaweza ukafanya escalation katika maeneo mengine, itakuwa pia ni shida kwa ulimwengu. Kwa hiyo tunajaribu kuona utaisha lini, lakini sio wa kuisha hivi karibuni mgogoro wa Ukraine. Tukijaribu kuangalia pia uwezo wa kijeshi wa nchi hizi mbili, tunaona ya kwamba Urusi ina nguvu zaidi. Kwa mfano kama hapa zote zinategemewa kuwa zinaangaliwa kwamba kwa mfano Urusi kwa mujibu wa BBC ina uwezo wa wanajeshi 2,900,000, lakini wanajeshi active ni 900,000, ni 900,000. Wanajeshi wa akiba, jeshi la akiba ni milioni 2. Lakini Ukraine ina uwezo wa jeshi wa watu 1,100,000. Wanajeshi halisi ambao ni active kwa mujibu wa BBC ni 200,000. Wale wa akiba ni 900,000. Ukiangalia ndege za kivita, Ukraine wanazo 98, Urusi wanazo 1511. Ukiangalia helikopta za kijeshi, Urusi wanazo 544, lakini Ukraine wanazo 34. Sasa ukiangalia pia vifaru, Ukraine wanavyo 2596, lakini Urusi wana vifaru 12,240. Magari ya kijeshi Ukraine wanayo 12,303, lakini ukiangalia kwa nchi kama Urusi wana magari 30,132. Mizinga Ukraine wanayo 2,040, wakati Urusi wana mizinga 7,571. Kwa hiyo ukiangalia tu takwimu hizi hata hazina uhusiano. Jeshi la Urusi tu ni mara 4, tuseme ni mara 5 ya jeshi la Ukraine. Ukiangalia pia ndege, wakati vita vya saizi ndege hao wanazo 98 tu za kushambulia, hao wanazo 1500. Kwa hiyo hamna uhusiano kabisa. Lakini pia vita huwa ni morali. Kwa ingawa wana vifaa, lakini wa Ukraine wana morali ya kupigana vita. Asanteni kwa kunisikiliza. Naomba kwa leo tuishie hapa. Tutakapopata wasaa mwingine tutaendelea kuchambua na kuona jinsi hali inavyoenda huko nchini Ukraine. Ulikuwa na mimi Lutengano Lusajo Mwakatungila, mwalimu na mchambuzi wa masuala ya kisiasa. Asante.